Dalili za hivi punde zinaashiria lengo la baraza la magavana kulemaza shughuli za muungano wa wauguzi nchini unaozidi kuendesha mgomo wa kitaifa. Kuanzia hii leo, serikali za kaunti zimeamrishwa kupiga marufuku mchango wa kila mwezi wa wauguzi kwa muungano huo hadi pale wanachama halisi utakaporatibiwa. Baraza hilo kupitia barua kwa magavana linadai kwamba mgomo huu ambao unaingia wiki ya pili umejumuisha wauguzi wasiokuwa wanachama wa muungano wa kitaifa wa KNUN. Wauguzi wanatakiwa kuthibitisha wanachama wao binafsi kabla ya siku 90 kuanzia hii leo. Ni hatua ambayo imepingwa vikali na muungano wa KNUN kwa misingi ya ukiukaji wa katiba na sheria zihusianazo na ajira.
Subscription to a trade union under Section 48 of the Labor Relations Act is the one that confirms membership to the union. What it's trying to do is to infringe on the rights of the nurses, the freedom for association, as enshrined in Article 36 of the Constitution and Article 41 of the right to form and participate in activities and programs of the trade union.
Kwa mujibu wa katibu mkuu wake, muungano huo una wanachama wasiopungua 26,000, japo ni wauguzi 16,000 pekee ambao hutoa mchango wao kila mwezi. Takriban shilingi milioni 5 hukusanywa kila mwezi kutoka kwa wanachama hawa. Upigaji marufuku mchango huo huenda ukayumbisha shughuli za muungano huo.
We will continue to run the union using alternative method. Let Nanok know that even if he freezes the contribution, the nurses of this country will make contribution direct to the union to sustain this cause.
Muungano huo unasisitiza kuwa mgomo wao bado unaendelea na utajithibitisha vyema siku ya Jumatatu hapa jijini Nairobi.
We are going to have about 10,000 nurses in Nairobi. We shall demonstrate, we shall paralyze the entire Nairobi on Monday. We'll have 10,000 strong nurses.
Wauguzi wamekana kukwepa mazungumzo ya CBA kama inavyodaiwa na baraza la magavana, na wanamtaka mwenyekiti wa baraza hilo Josphat Nanok kuondoa marufuku hiyo haraka iwezekanavyo. Patrick Igunza, Nipashe Wikendi.